Nitakufa kishujaa. Uko na imani? Na kama anaongea na watu wake, anachotaka anataka watu wake waone, wamuone, na anatafuta walinzi watakaosimama katika ulimwengu wa roho kama utumishi. Ndio maana kama watumishi. Ndio maana kitabu cha Isaya 56 10 mstari wa 11, kitabu cha Isaya 56 mstari wa 10 mstari wa 11 anasema hivi, anaongea kwa kusema, walinzi wako ni vipofu, hawana maarifa, wote ni mbwa waliao bubu, walio kama bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Hawa kinachoendelea katika ulimwengu wa roho hawaoni kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa lugha nyingine, alikuwa anaongea na kanisa la Israeli. Kwa sasa ndio watu waliokoka wa kanisa wanaokwenda kanisani. Mungu anataka nini sasa? Anataka kanisa lione kama yeye anavyoona, anataka kuona kama yeye anavyoona, waseme kama Mungu anavyosema. Anasema walinzi wako ni mbwa, hawabweki. Maanake anazungumza juu ya kanisa. Mungu anataka walinzi. Mungu anataka watu ambao wanaweza wakaona jambo, hawatavumbia macho, hawatanyamaza, wakainuka kwenye maombi, kukalia kwenye maombi, kupiga kelele. Mungu anataka walinzi. Anasema, anamwambia Isaya, walinzi wako ni kama bubu, hawabweki. Jamani, ukiwa na mbwa nyumbani, kazi ya mbwa anapokuwa nyumbani, wakati huo umelala, mbwa anabweka akiona kitu. Alafu mbwa akibweka, unatoka nje na panga au na risasi au na silaha kuangalia kitu gani kinaendelea. Sasa Mungu anaongea na kanisa, anasema kanisa langu limelala, hawaombi. Yaani hata wanapenda usingizi, wamekuwa bubu. Hata wakiona vitu kwenye familia wanapotezea tu, wakiona magonjwa wanapotezea tu, wakiona maradhi wanapotezea tu, wakiona vitu haviendi wanapotezea tu. Nataka mwanangu nikuamshe leo. Wewe ni mlinzi wa kanisa, wewe ni mlinzi wa familia, wewe ni mlinzi wa taifa. Usinyamaze. Kama kuna vitu vinaumiza, tutapiga kelele kama mbwa. Tutamwambia Bwana usilale, tutamwambia Bwana amke. Sema fire, sema fire, sema fire. Kwa lugha nyingine, Mungu anataka watu ambao wakiona vitu hawafumbii macho, wanasimama. Wewe unaona kanisa linapita, halafu unanyamaza. Unaona kitu kinapita kinaharibika, unanyamaza. Mungu anataka waombaji. Na mnataka leo Mungu akunyanyue uwe mbwa mkali. Na unajua mlinzi, mbwa mkali, hata nani aje, atasema tu mwa mwa mwa, chukua jiwe, atasema mwa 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 mwa. Na mbwa akiona anazidiwa, anaenda karibu na mlango, atasigina akisema wewe amka bana, mwa mwa mwa. Leo hata kama vita vimekuwa kali, kwenda kwenye mlango wa Bwana, tutasigina huo mlango, tutamwambia Bwana amka, Bwana amka. Ayayayayayaya, wako wapi watatu wanaosema nitakwenda kinyume nyume, nitagusa huo mlango mpaka mbingu ifungue mlango? Wangapi wamenielewa? Kama umenielewa, nyanyuka mpe Yesu makofi. Nyanyuka mpe Yesu makofi. Nyanyuka sema leo nitakwenda kinyume kinyume. Wangapi wanaumbwa hapa nyumbani jamani? Si unajua mbwa wakati anabweka kama uko ndani, alafu ni mbwa mkali, sio mbwa yote tu. Maana kuna mbwa akitishiwa tu, ndio wale vinafiki kanisani. Wao hawana upande huu, hawana upande huu, hawako jasiri. Hata kwenye familia ya kwenu kuna vinafiki vinafiki. Anaweza akawa ndugu, hayuko upande huu, hayuko upande huu, sio shujaa kamili. Lakini kuna mbwa ni shujaa. Hata nani aje, atakwenda karibu na mlango, atasema baba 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 baba, mpaka utatoka nje. Na kuambia leo tutabweka kwenye malango ya adui, tutabweka, tutanyamaza. Naona washauri wakidondoka, naona wanafiki wakidondoka, naona vikao vikifa, naona waliozuia mtoto wako tumboni wataachia, naona waliokamata kazi yako wataachia, naona waliokupiga vita watasambaratika. Mtu mmoja apige kelele aseme leo sitanyamaza. Sema sitanyamaza, sema sitanyamaza. Mungu anataka walinzi. Sema fire. Namkumbuka mama moja ambaye alizaa mtoto, na alipozaa alizaa watoto karibu watatu, lakini kijana wake wa kwanza yeye ni mtumishi, akawa ni mlevi mvuta bangi, akawa ni mvuta bangi, mara itu ameiba pale, mara itu ameiba pale, akafika mahali paka anamuumiza mama yake, akafika mahali mambo yakawa magumu. Dada yake Dada yake, yani mtoto wake anayemfuata huo kaka, akamwambia mama, kaka ameharibikiwa, na babaka anasema huyu ameshaharibikiwa, nasubiri tu azikwe. Mama yule mara akamatwa amebaka, mara akamatwe sijui yuko wapi, mara aletwe nyumbani, hivyo hivyo. Yule mama akamwambia mtoto wake, siwezi kulala. Akamwambia mama, si ulale tu. Akasema nalalaje? Nalalaje na mtoto wangu ndio hivyo naambiwa ni mvuta bangi, ni kahaba, vyovyote vile. Tumbo langu alijazaa makahaba, tumbo langu alijazaa mvuta bangi, tumbo langu alijazaa chochote. Nataka fulani, wewe ni mtumishi wa Bwana, hata kama ni mlevi, kwenye ile tumbo hujalala mvuta bangi, umelala kuhani, umelala mtumishi wa Bwana. Mume wake amekata tamaa, ndugu zake amekata tamaa. Saa watu wanaenda kulala, mama anavuta godoro chini, anasema siwezi kulala kwenye hili tumbo, nataka mzaliwa wangu wa kwanza. Mungu hujanipa kahaba, Mungu sijazaa kahaba, Mungu sijazaa mvuta bangi. Akapiga kelele. Siku kadri siku zinavyoenda hakuna kinachobadilika. Baada ya muda sio mrefu yule kijana akaokoka. Ninapozungumza hivi amekuwa mtumishi wa Bwana, anasaidia watu wengi. Kilichosaidia ni mlinzi aliyegonga tumbo, akasema kwenye tumbo langu hakuna makahaba waliopita, hakuna matapeli waliopita. Nawe tamka kwenye familia kwenu, hakuna mwenye irizi atakayefunga kwetu, hakuna mwenye irizi atakayetumia nyota kwetu, hakuna mwenye mauti atakayetumalizia familia. Na tabiri kinabii, hakuna atakayemaliza familia kwenu.